Mpendwa, hebu nisikilize vizuri. Mungu huwa anajibu maombi. Amesema niite nami nitakuitikia. Hajasema tu niite alafu basi. Tunapoenda kanisani kwenye maombi, au wewe unapoamua kuwa mtu wa maombi, usifanye maombi kwa kujifurahisha. Usifanye maombi tu ili kujifariji kwamba umeomba alafu baada ya hapo Ukitaka upime kiwango chako cha maombi, kipime kwa kuangalia majibu unayoyapata kila unapoomba. Kwa kila unapoenda mbele za Mungu kuomba, nenda ukijua kwamba nimeenda kupata majibu. Ndicho anachosema kwenye Isaya sura ya 65. Isaya sura ya 65 mstari wa 24 anasema hivi: na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia. Anasema kabla hawajaomba nitajibu. Kabla hawajaomba. Maana yake ule wakati tuko unajiandaa kwamba nataka niende kwenye ibada ya maombi, nataka kesho niwe na maombi ya siku 3. Ule wakati unajiandaa kuomba, kabla haujaomba Mungu amesema atajibu. Kwa nini? Mungu ni Mungu anayejibu. Akamuuliza Yeremia, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili, je, kuna neno gumu nisiloliweza? Kama umeshamwomba Mungu, anza kushukuru. Anasema kwenye Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6, msijisumbue kwa neno lolote, msihangaike, msiteseke, msiwe na wasiwasi, msiwe na mahangaiko, bali katika kila jambo kwa kuomba na kusali pamoja na kushukuru. Kwa kama kuna jambo umeshamwomba Mungu, sasa hivi anza kushukuru, kwa sababu yeye aliyesema anajibu maombi ni mwaminifu.